Kesho yake weka mbolea na maji. Ndio maana ikaitwa nyanya maji.
Kwa majina mimi naitwa Mrisho Mpoto almaarufu kama Mjomba. Mimi ni msanii wa muziki, nafanya muziki wa asili, lakini pia katika moyo wangu kabisa napenda kilimo. Kitu kikubwa ambacho kimenisababisha nifanye hili jambo shamba darasa ni kwa ajili ya kubadilisha mitazamo ya watu. Unajua, nilikuwa najaribu kuiangalia kesho, nimeangalia wanamuziki wengi, nimeangalia watu mashuhuri wengi. Kama haujafanya maandalizi, mwisho wake unakuja kuwa mbaya. Lakini nataka kuondoa ile dhana ya kwamba kilimo ni kitu cha watu walioshindwa maisha. Kilimo ni kitu cha watu waliochoka. Unaambiwa kama umeshindwa maisha basi jaribu kwenye kilimo. Hapana. Lakini nimefanya shamba darasa, nataka nibadilishe mitazamo ya watu katika kufikiri. Kila kijana aliyesoma analalamika ajira. Nikagundua ni swala la mindset, lakini mtazamo wa watu kuhusu kilimo kwamba ukifeli maisha nenda kwenye kilimo. Wewe ukiona kabisa umekaribia kustaafu nenda kwenye kilimo. Maisha yakikushinda kabisa jaribu kilimo. Hapana. Kilimo cha kurusha mbegu, kilimo cha kutupa mbegu kutegemea majaliwa ya Mungu, tumeshapita na wakati. Kilimo ni sayansi. Kilimo inakwambia 1 jumlisha 1 2, 3 jumlisha 3 6, kwamba ukifanya uchaguzi mzuri wa mbegu ukatunza shamba lako vizuri unapata matokeo haya, gharama zake ni hizi. Sasa haya mambo tumeyazungumza sana kwenye mitandao. Watu wanasema kilimo cha Instagram, kilimo cha WhatsApp, kilimo cha Facebook. Kwa hiyo mimi nimeondoa hiyo dhana ya kilimo cha kwenye mitandao, nimewaleta watu kwenye shamba.
Watu wengi wakianza kuvuna wanaachana na mbolea, wanaachana na maji, wanataka wavune tu. Lakini zile nyanya nikiziacha pale hazitaharibika kwa siku 30, lakini hazitaongezeka. Kwa hiyo unapoichuma iliyoiva unaupa nafasi ule mmea kutanuka na kuongeza chakula kwenye kile ambacho ni ndogo. Ndio maana kuna matunda mengine madogo yanaendelea kutanuka. Kwa hiyo lazima utoe yaliyoiva na yaliyokomaa, yale madogo yatanuke na yaweze kukomaa ili maua yatoke mengine. Ndio maana naambiwa nikitoa nyanya hizi zote kesho Jumatano, maua hapa kote utaona ni njano.
Mbegu ya Red Royal ya East West inaweza kusurvive kwa miaka 3. Mche mmoja wa papai unatoa mapapai 70. Kila mche mmoja una uwezo kuchuma papai moja. Kila wiki unachuma papai moja kwa muda wa miaka 3. Na nikawaambia watu kwa hesabu rahisi tu kwamba chuma mapapai yako 1000 leo Ijumaa, uza bei unayotaka wewe. Ukiuza kwa elfu elfu, manake kila Ijumaa unaweza kupata shilingi milioni 1. Hii ni theory ambayo unafanya subira kwa muda wa miezi 6 upande wa papai. Nyanya unahesabu kwa siku 90 tu hapa. Mboga zingine kwa siku 21. Kwa nini watu wanasema hakuna ajira? Kwa nini kila mtu anayesoma anafikiria kwenda kuajiriwa? Kwa hiyo leo nikawa nimeandaa shamba darasa, nikawaomba kama balozi, naomba mniandalie shamba darasa, niwaite Watanzania vijana wasiokuwa na ajira, vijana wanaotamani kulima, vijana ambao hawajui wapi watatokea, waje waingie kwenye kilimo. Maisha ya mwanadamu ni 30, 2 na 11. Baada ya miaka 70 hakuna kitu chochote tutakobana nacho. Hakuna atakayeishi milele. Kwa nafasi ndogo uliyokuwa nayo umetoa mchango gani kwenye jamii yako? Kwenye nafasi ndogo umewasaidiaje wenzako? Kwa nini utafute milioni 3 ndani ya mwaka mmoja wakati unaweza kupata milioni 3 ndani ya siku 90? Kwa hiyo nataka niwaambie, nimetumia shamba darasa hili. Shamba hili ni la kwangu. Hela zangu zote nilizopata kwenye usanii nimewekeza kwenye ardhi na nimelima kwa udogo, lakini naendelea kutanua na wakaribisha watu wote. Kama unatamani kulima, kama unataka kujifunza kilimo, mashamba yangu mimi ni bure, hakuna gharama hapa. Hauhitaji kuja kulipa ili ujifunze. Njoo wakati wowote, mchana, asubuhi, jioni. Hiyo ndio kumbukumbu ambayo nataka niache kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kupitia nafasi hii ambayo tunazungumza, naomba niwaambie ndugu zangu, kama tulivyoambiwa elimu imefichwa kwenye kitabu. Nataka niwaambie maisha mazuri na yenye baraka na fedha yenye uhakika, fedha ya halali ipo kwenye kilimo. Njooni kwenye kilimo, tulime kwa pamoja.